Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kujiri kuhusiana na usajili wa kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kurithi nafasi ya Mbrazili Roberto Oliveira ambaye Simba Sports Club imeweza kuuvunja mkataba wake mara baada ya kushindwa kuiendesha klabu ya soka ya Simba Sports Club vile ambavyo walikuwa wakitarajia. Kwa hiyo mara baada ya Simba Sports Club kuweza kuweka hadharani kwamba wamesitisha mkataba na kocha mkuu raia wa Brazil Roberto Oliveira, basi mchakato wa kuanza kumtafuta kocha mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club umeweza kuanza mara moja. Sasa habari kufikie ni kwamba majina ya makocha wawili ndiyo ambayo kwa sasa yanazungumzwa sana kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa makocha wawili ambao kwa sasa mmojawapo anajadiliwa kwenda kuifundisha klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Fahamu, kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine El Nabi, raia wa Tunisia, anapigiwa chapuo kwa ajili ya kuja kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo ikumbukwe Mohamed Nasreddine El Nabi ni miongoni mwa makocha ambao tayari analifahamu soka la hapa nchini Tanzania, na ikumbukwe kocha huyu analifahamu vyema soka la barani Afrika kwa sababu ameweza kuvifundisha vilabu tofauti tofauti ndani ya bara la Afrika, ambapo ikumbukwe amewahi kuifundisha Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani, akaifundisha Ismail ya nchini Misri, bila kusahau ameifundisha Al Merrikh ya pale nchini Sudani, na mara baada ya hapo akajiunga na Yanga Sports Club msimu wa mwaka 2021 na kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club 2023. Kocha huyu tunaona mara baada ya kuondoka katika kikosi cha Yanga Sports Club, Mohamed Nasreddine El Nabi akaweza kusajiliwa na AS FAR Rabat ya nchini Morocco. Lakini habari zilizopo ni kwamba klabu ya soka ya Simba wameweza kufanya mazungumzo na kocha huyu Mohamed Nasreddine El Nabi, na sasa wanamshawishi kama kila kitu kitakwenda sawa, basi huenda kocha huyu akavunja mkataba na klabu ya soka ya FAR Rabat na kuweza kuja kujiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu Simba inavyosemekana kwamba wameweza kuweka ofa kubwa mezani kwa kocha huyu Mohamed Nasreddine El Nabi. Alikadhalika vile vile klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sasa wako mezani na jina ambalo jingine limeweza kupitishwa ni jina la kocha wa zamani wa klabu hii, hapa tukienda kumwongelea SVEN Vandenbroeck, raia wa Ubelgiji, ambapo ikumbukwe SVEN Vandenbroeck amewahi kupita katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika mwaka 2019 mpaka 2021, na kocha huyu aliweza kufanya mabalaa mazito akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Aliweza kuifanya Simba kutoa mataji na aliweza kuifanya Simba kucheza vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika licha ya kuishia hatua ya robo finali. Lakini ndio hivyo, SVEN Vandenbroeck naye pia ni miongoni mwa makocha ambao kwa sasa wanatajwa kwa ajili ya kuja kuifundisha klabu ya soka ya Simba, kwa sababu mara baada ya kutoka Simba Sports Club aliweza kujiunga na AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco ambayo kwa sasa inafundishwa na Nabi. Bila kusahau akivyotoka pale FAR Rabat aliweza kujiunga na Aba inayoshiriki ligi kuu Saudi Arabia, akajiunga na Wydad Athletic Club na mwaka huu alikuwa CR Belouizdad ya pale nchini Algeria. Lakini kocha huyu aliweza kuvunja mkataba na CR Belouizdad, kwa sasa yuko huru. Kwa hiyo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba wameweza kufanya mazungumzo ya kutaka kumrudisha kocha huyu SVEN Vandenbroeck, ambapo miongoni mwa makocha ambao waliweza kufanya poa sana akiwa na kikosi cha Simba Sports Club. Na ikumbukwe ametoa tuzo ya kocha bora wa ligi kuu Tanzania bara mnamo 2019 2020, na msimu wa mwaka 2020 21 SVEN Vandenbroeck aliweza kutoa tuzo ya kocha bora wa ligi kuu ya nchini Morocco kwa kuipa FAR Rabat ubingwa wa pale Morocco. Kwa hiyo tunashuhudia miongoni mwa makocha wawili, mmoja wapo anatajwa kutua ni SVEN Vandenbroeck sambamba na Mohamed Nasreddine Nabi, ambapo tunashuhudia Simba huenda wakakutana ugumu kwa Nabi kwa sababu Nabi bado ana mkataba na AS FAR Rabat, huku SVEN yeye hana timu. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, mmoja wapo akatambulishwa ndani Ya kikosi cha Simba Sports Club. Bwana, kama ni mdau wa Simba, kwa upande wako unamchagua nani kati ya SVEN Vanhaezebrouck na Mohamed Nabi? Shuka eneo la comment hapo kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.